Bwana, Jumatano ya Oktoba 9, 2024, katika wakati usiotarajiwa, taifa la India lilipatwa na kiza mithili ya kile kilichotokea Yerusalem kwa Wayahudi wakati wa mateso kwa Yesu. Haikuwa rahisi kutangazika kwa taarifa nzito zilizopaswa kutangazwa. Ugumu wake ni mithili ya ule aliopata hayati Benjamin Mkapa katika kukitangaza kifo cha hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, au ule ugumu uliomkuta Dr. Samia Suluhu Hassan katika kukitangaza kifo cha mpendwa hayati Joseph Pombe Magufuli. Usiku mzito wenye vilio, huzuni na majadiliano mazito, kikao cha familia kikafikia hatma na kumteua kaka mkubwa Natarajan Chandrasekaran kuliarifu taifa juu ya kifo cha Ratan Naval Tata. Ratan Naval Tata ni nani? Huenda ukawa unajiuliza sana maswali. Huyu wanamuita the Titan of India. Kwa nini? Ratan Naval Tata mzaliwa wa Disemba 28, 1937 kutokea jimbo la Bombay wakati wa utawala wa Kiingereza, ila kwa sasa Mumbai, kama ilivyo kwa watoto wengine. Akiwa na miaka 10 tu wazazi wake walitengana na kumfanya akose malezi ya baba na mama, hivyo kulelewa na walezi mbalimbali ndani ya familia ya Tata. Mwaka 1959 alihitimu shahada ya usanifu majengo katika chuo kikuu cha Cornell kilichopo Marekani, na miaka 1970 Ratan Tata alipata nafasi ya umeneja katika kampuni ya familia ya Tata Group. Kutokana na uhodari wake kazini na mageuzi aliyoyaleta kwa wakati huo, ikampelekea Jehangir Ratanji Dadabhoy Tata kuachia ngazi mnamo mwaka 1991. Mara baada ya kuachia wadhifa huo kunako kampuni, aliamua kumfanya Ratan kuwa mrithi wa nafasi ya uwenyekiti. Wakati huo kampuni ilikuwa ikipitia kipindi kigumu cha kiuchumi na huenda ingefirisika kutokana na mdororo wa kiuchumi uliokuwepo kwenye soko na hata ubadhilifu wa wapigaji katika kampuni ambao kukaa kwake madarakani hawakupenda na kuamua kumletea upinzani mkubwa sana ili ashindwe tu kunako kiti hicho. Ili kuimarisha uongozi wake, akabadilisha sera pamoja na sheria mbalimbali katika kampuni, ikiwemo kuweka muda maalum wa kiumri kwa watu kufanya kazi. Kisha mara baada ya muda fulani walipaswa kustaafu hata kama hawajazeeka. Hii alilenga hasa kutoa nafasi kwa vijana na watu wenye mawazo mapya kufanya kazi kwa mlengo wa manufaa ya kampuni. Kwa kuhamasisha ubunifu, ndani ya miaka 21 akapata mafanikio kwa pato la kampuni kukua mara 40 ya miaka ya nyuma na faida kuongezeka mara 50 tofauti na kipindi cha nyuma. Hii ikampa nguvu ya kuweza kutanua wigo mkubwa wa biashara. Kumbuka, biashara mama ambayo ilitengeneza jina la Tata Group ni biashara ya chumvi, kisha baadaye nondo zikafuata, teknolojia ya software, magari na masuala mazima ya anga. Inaelezwa kwa mwaka kampuni mama iliweza kuingiza takriban dola bilioni 165 ambazo kibongobongo ni sawa na trilioni 44 na bilioni 962 pamoja na ushee wake, huku ajira ilizoweza kuzalisha ni ya watu milioni 1,028,000 kwa mwaka. Kupitia Tata Group, bidhaa mbalimbali kama vile magari, chumvi, vifaa vya TV na radio, chuma, vifaa vya simu na kompyuta, vifaa vya ndege na vya anga kama vile satellite na nyinginezo, iliweza kuvizalisha na kuviuza sehemu mbalimbali za ulimwengu. Inaeleza Ratan Tata aliweza kuanzisha kampuni mpya ambazo zilifikia takriban idadi ya kampuni 30 zilizoweza kusambaza bidhaa kwenye nchi takriban 100 katika mabara 6 chini ya jina moja la Tata Group. Na chache kati ya nyingi ya kampuni hizo ni pamoja na Tata Tea iliyojihusisha na masuala ya chai, Tata Motors yenye Jaguar Land Rover, Tata Steel ambayo ilijihusisha na masuala ya chuma, na inaelezwa hizo ndio biashara zilizomtoa zaidi sokoni India mpaka duniani kote na kutambulika kama mtu aliyekuwa kimaendeleo kwa haraka nchini India mithili ya umeme. Ajabu ni kwamba mbali ya kuweza kuingiza kiwango hicho kikubwa cha pesa, hajawahi kutambulika kama mmoja wa mabilionea au watu matajiri zaidi kuwahi kutokea. Hii ni kwa sababu ya sifa yake kubwa ya kutojikweza wala kujionyesha. Lilipokuja suala la madaraka, hakuwa mpenda madaraka kabisa, kwani mwaka 2012 Desemba 28, siku na mwezi wa kuzaliwa kwake, aliachia kiti akiwa na miaka 75 na kumpa nafasi Cyrus Pallonji Mistry ambaye bodi haikupendezwa naye kutokana na kukosa kuwa na jina la Tata katika majina yake, ambapo mwaka 2016 Oktoba aliondolewa na Ratan Tata akarudishwa kama mwenyekiti wa muda mpaka Januari 2017 ambapo Natarajan Chandrasekaran mwanaye Ratan Tata alipopata wadhifa huo wa wenyekiti na kumrithi baba Yake. Kulikuwa kuna vita kubwa sana kati ya Natarajan Chandrasekaran na Cyrus Pallonji Mistry, ambapo kwa mujibu wa katiba ilionyesha kutaka kumtambua Cyrus, lakini kwa maamuzi ya kampuni wakaamua kumfyekelea mbali na kumuondoa kunako bodi ya madirekta. Mwanaviwanda huyu na mwanafalsafa anakumbukwa kwa mengi aliyoyafanya enzi za uhai wake. Alisaidia maskini na wanyonge kwa kuwapa fursa na ajira, aliwahamasisha wengi na kuwa role model asiye na shaka kunako kivuli chake. Aliimbwa kwa kila wimbo mzuri mithili ya nyimbo za Kijitonyama na Kigali Ambassador. Sifa zake zilienea ulimwenguni mithili ya Mbosso Khan na nyimbo za mapenzi. Funzo alilotuachia ni kuwa siku zote riski kubwa kuliko zote ni kuto kutake riski, yaani kila mpango unaotarajiwa kuferi ni wa kuogopa changamoto na kuanguka. Anasema ukitaka kufanya wewe fanya, kwani pindi unapoanza kuzitafuta ndoto zako na kufanya kazi kwa moyo wote, mafanikio yanapatikana. Na daima haamini katika kufanya maamuzi sahihi, ila kufanya maamuzi kisha kufanya yawe sahihi. Mimi ni Shadi Saidi Ngamilo.